Nikaingia paka pale, vipi? Ah, safi wewe vipi wewe? Si unajua nimekuja, si unajua kwa mazingira gani? Si unajua sasa mwenyewe mtoto wa kiume nikasema sio kweli. Magetoni, yani magetoni kwangu. Si unajua mtiti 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 mkuku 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 titi kule demu.
Okay, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu mtaani wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni jamaa, naweza nikasema ni dereva bajaji ambaye tuliweza kufanya naye mkasa, lakini kwa bahati mbaya kutokana na sababu za kiufundi hatukuweza kumalizia. Ningependa na leo tuendelee pale ambapo tuliishia na tulikuahidi kwamba tutarudi, tumerudi tena.
Ah, ndio maana mmerudi fresh, si tupo kama hivi mmetukuta again. Safi, tunashukuru. Oh, bwana labda niwakumbushe tu kidogo kwanza, kidogo tunakumbusha narudishe nyuma. Kipindi cha kwanza tupoishia kwamba na yule bidada au vipi? Kwamba tulieni siku ya yani ile muda ule tusharudi na yani ndio tusharudi yani dukani nini kwenye mazingira ya namba nini pale tukachenji, si unajua kila mtu hasa kesho yake sasa, si unajua kesho yake nini nimekaa zangu sinaliwa alile maana ndio hivyo nini, mtoto kaja paka pale nini, si unajua zile mimi nilikuwa sijui nini, si unajua zile ratiba zake. Kaingia paka pale, vipi? Ah, safi wewe vipi wewe? Si unajua nimekuja, si unajua kwa mazingira gani? Si unajua sasa mwenyewe mtoto wa kiume nikasema sio kweli, najua zile
Alipajuaje?
Akupajua kwa sababu kwenye maelekezo simu zilikuwepo, si unajua, afu tumepita nikamuelekeza kwamba ile mtani pale nini, kwamba siku ya kwanza kama nakumbuka kwamba tulipoenda tulipita mtani kwangu muda kurudi. Kwa hiyo tupachana yenyewe tuliachana mtani kwangu, yani maeneo mtani kwangu, mazingira mtani kwangu. Kitu kama hicho. Kwa ndo kama hivyo bwana bwana vipi hivi nimekuja, si unajua. Kweli bwana, si unajua yule bidada anaishi na dada yake na shemeji yake. Dada yake ni mtu kutoka toka, ni kwamba ile asubuhi akitoka ana shughuli zake. Si unajua mama ntilie, mama ntilie. Anafunga saa 12 nini saa 1 ndo anageuka. Sasa yule bidada kweli mida kama saa 5 hiyo hapo saa 6 ndo kaingia mtaani kwangu kweli, tumekaa sana, tumeshinda nini ile sana, piga sana story. Tumetoa kitu tumekula au vipi? Sasa kweli bwana mida imeenda, si unajua mpaka mida saa moja moja ndo anatoka. Si unajua kumbe dada kisharudi nini. Si unajua mtaani kwetu ambea ambea kibao nini, si unajua zile pale. Bwana. Kumpa habari bwana mdogo wako tumemwona kwenye mazingira fulani bwana na mtu fulani. Kaingia, si unajua vipi? Si unajua. Kwa hiyo dada aporudi tu siku ya kwanza ile aporudi tu ile jioni ile saa moja moja ile. Si unajua anaingia tu mlangoni, ulikuwa wapi? Si unajua ulikuwa kishamkuta dada yake kisharudi, si unajua. Ulikuwa wapi? Ulikuwa kwa shoga zangu si nani, una uhakika? Sasa yule dada yake yule kitatu ambaye amempa simu achate naye. Si unajua naye kabanwa. Si unajua zile pale. Wewe unatumia simu, si unajua ile kwa message zangu zote kwamba yeye anakuja mtani kwangu ile saa zilikuwepo kwenye nani kwenye simu yake ile beki tatu. Kwa kwanza kubana beki tatu, si unajua. Kweli bwana mtiti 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 kule demu. Dada yake nini familia yake kidogo ilikuwa ina pesa pesa nini, si unajua usiku ule ule, si unajua. Akamchukua nini akaenda kumpima ni hospitali, si unajua kwamba ile kwamba ka namna gani vipi, si unajua kama na mimba au nini mazi yoyote. Kweli kaenda kupimwa nini ana chochote. Kwa ndio kwa hivyo, lakini wale pale kwamba sio ukweli ule pale kusoma bado, si unajua. Kwa sio ukweli, yaani akaona sio ukweli, si unajua kama mwanafunzi atakaribia maisha, si unajua. Kwa ndio kitu kama hicho, kwa wakaenda utuo nini polisi, si unajua. Wakachukua mazingira ya rabii, si unajua je kunikamata. Si unajua usiku huo huo yani kamesha kwa cheche usiku huo huo yani, si unajua kwanza hiyo mida saa ngapi hiyo hapo hiyo. Saa ngapi hiyo? Saa 1 hiyo. Si unajua? Jioni yani saa 1 jioni kigiza giza kinaingia ile, si unajua? Sababu saa 1 kasoro tuseme. Kweli bwana, si unajua yule bidada, si unajua akamchukua nini hadi hospitali. Si unajua akaenda Sinza hapo sema, si unajua hadi hospitali wameenda nini wamempima kweli mazingira na mazingira yote. Sasa kweli ndo akaenda polisi kuchukua rabili kuja kunitafuta. Sasa usiku wa saa 10, si unajua siku hiyo hiyo sasa kesho yake hadi mida saa 10, si unajua?
Saa 10 asubuhi.
Alfajiri hiyo. Sasa si unajua zile nimeamka nini ile kweli saa 10. Si unajua nikakojoe nje. Nafungua mlango, si unajua zile naenda kukojoa tu, si unajua. Naenda kukojoa kweli nini nikarudi sasa ule mlango sijaufunga ile mbaa, si unajua? Nimeuegeshea tu.
Kwamba si unajua ni kukucha hapo tu. Si unajua zile mazingira ya rodi ni kukucha hapo tu, ngoja nisikilizie. Kweli nikaa nimesikilizia mlango kauegesha. Si unajua hii nasikia hodi. Go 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 go. Go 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 go. Sasa chumba cha huku si unajua ilikuwa ni chibi mkuu. Bi mkubwa katika bi mkubwa karibu. Si unajua ndo kafungua yeye. Kufungua vipi? Mimi kuchukua dirishani hivi nakuta wazee nini wazee kibao. Yule bi mkubwa si unajua yule dada yake yule dem sasa yule si unajua na wazee kibao. Wazee kibao ni mipingo pingo nini nikasema da nimeisha.
Wazee mafande.
Mafande. Alafu kipindi kile pale ndio ile miaka 30 jela ile ukikamatwa. Si unajua zile. Si unajua ndugu mtazamaji, si unajua zile. Yani lazima utumbo ukucheze. Si unajua zile. Usishtike mbavu lazima utumbo ukucheze. Kwa kitu kama hicho bwana, naona pingu naona mipalapanga, nikasema leo si ndio leo bwana, afu ndo prisoner. Nasikia hata usije kwenda prisoner prisoner, si unajua? Bwana kama Mungu ile mlango niliuacha vile wazi, kama Mungu ananiambia niwache vile wazi, si unajua? Asa kwenye kuja, si unajua? Wakamekuja nje ya geti. Kwa ile geti linaanza dirishani kwangu kwenda hivi kuzunguka hivi, si unajua? Kwa hapo gonga hivi kuna mlango mwingine upo upande wa hivi, si unajua upande wa nyuma hivi kuzunguka kwenye vile vyumba kuzunguka mlango wa nyuma, upande wa nyuma. Kweli bwana ile ngongo ngo kuchungulia, si unajua nikajibanza. Tanga nikatoka mlangoni nikatembea mlango wa nyuma nikadondoka nyuma. Sababu mkuu endelee wewe karibu, si unajua mimi ndio nishatoka. Yeye mwenyewe hajui nimetoka vipi. Hajajua. Si unajua kweli hapo nikatoka hapo mkuku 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 usiku saa 10. Nakumbuka ni na t-shirt fulani hivi na pensi. Si unajua kuna pensi fulani kama ndo kuvaaga kama track hivi. Si unajua ndio nikatoka nao mkuku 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 mkuku. Cha kwanza nikafika kwa blaza yangu, blaza yangu mmoja mtani kwangu tuna hapo mbali kama vituo viwili hivi. Nikafikia kwake. Unajua peku peku. Saa 10, si unajua peke yangu usiku, si unajua? Kama unavyojua usiku bwana, si unajua zile, si unajua na huku kwetu nini kutisha nini, si unajua? Kwa nikatoka kibishi, si unajua nina janga tena siwezi nikapoa, yani hapo nduki nduki bila kutembea, yani breki ya kwanza ndo kwa blaza. Kwa blaza yangu kafikia ngongo ngongo, blaza hama, si unajua gonga sana. Blaza hama, blaza hama. Si unajua hajaamka. Nikasema hapa so kesi nikakuta na vindaa tu vichampali, si unajua vya kuvaa tu. Kweli nikafika sijauliza, nikavaa vile vindaa nikatuti tena nikanatoka tena kwa blaza nimemkunga hajaamka. Yani akili yangu kajunga songa pale wamenioa wanifukuzia, si unajua? Nyuma kwa sababu nimekuja ambushi kali. Si unajua nikasema pale mti anapo mbele mbele kweli nikanatoka nini? Ni kama kwa kituo nikaenda kituo kingine hivi kama vile tena kuna blaza yangu mwingine anaitwa Omi Omigai. Si unajua ndo nikafikia hapo na alikuwa mtu arudi rodi. Sema alikuwa na pikipiki ile anani mida ya saa 10 na simu mtu nikatoka kusikilizia alikesha, si unajua? Aliua popo alikesha. Kweli bwana. Nikamkuta vipi mdogo wangu, si unajua zile. Si unajua zile, vipi, si unajua vipi blaza eh. Unajua yani mazingira fulani nimemkuta kama ile yani si unajua mtu akikesha kasikilizia yani si unajua ile yani ndani kwake tusebeni kacha mlango wazi nini si unajua. Kasikilizia pale mtani kwake afa anafuga fuga vimbwa nini si unajua. So vimbwa sema vimbwa ni mimbwa mikali si unajua. Kweli nimeenda mimi kitambo sijaingia ni ndo ninajanga ndo siku ndo naingia na kanyaga yani mwenyewe kashangaa. Si unajua. Vipi mdogo wangu mbona kama hivyo si unajua? Da safi blaza vipi? Si unajua zile. Da majanga bwana blaza imekuwaje? Si unajua ndio kwenda kumadisoka chini kwanza ni yani kabla sijafika hapa au mbwa kwanza si unajua. Mtoto yani mpaka kuingia hapo mbwa wenyewe sio kinyoka si unajua midele pale. Si unajua. Naweza sana nao sana kwanza mbwa si unajua nashika vijiwe nini narusha michanga mpaka naingia pale nashukuru na namsha blaza ndo anaamka chumake mdogo ipo nje. Si unajua kishaka yeye switch off ikaingia ndani katulia si unajua na mimi ndo naingia vipi blaza namkuupua si unajua zile pale ndo naanza kuongea naanza kumadisia umekaa sasa. Bwana imetokea 1 2 3. Da kwa tunafanyaje mdogo wangu hapo mimi natafuta kwa tunafanyaje mdogo wangu? Si unajua? Ndo kama hivyo ngombe bwana blaza mimi sielewi ndo kama hivyo. Da sasa mdogo wangu umezidi mdogo sasa ndo nini? Sema hapo sikilizia si unajua? Kweli ngasikilizia nini kumekucha kucha ile kumi na saa 11 kumekucha ndio ile kuchukua maji nini si unajua zile pale. Aeke chooni nini hapa mazingira kufagia fagia. Si unajua zile pale afunge funge.